Nikampenda Yesu sana, naye Yesu akanipenda, akanitoa Full Gospel. Unajua alinipeleka wapi? Hebu kwanza tusome hii 14:6 Yohana.
14:6 Yohana Mtakatifu inasema hivi mwalimu, 14:6, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu inasema, Yesu akamwambia, wacha nisongee hapa na Gadhuri asongee, Gadhuri asongee kidogo, songea tu pande hii, si huko, ndio uone maandiko.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Uangalie maandiko.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Ndio. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Mpe. Unasikia maneno mazuri ya Bwana Yesu.
Eh,
Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini.
na uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate nani?
Yes.
Na wewe unampenda Yesu kabisa.
Eh,
Unajua mimi nampenda Yesu sana. Mimi nampenda Mwokozi, yeye ni mwema. Nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma nyuma. Nampenda nani?
yes.
Ama wewe ulifikiria Waislamu hawampendi Yesu?
Wanampenda.
Tunampenda tena sana. Unajua tunamuita nani? 3:39 Qur'ani. Sikiliza.
3:39 Qur'ani.
Hapa ni mafundisho tu, mafundisho bora, sio bora tu, mafundisho.
Aya Qur'ani 3:39 inasema,
Sometimes inahitaji hekima sana katika dawa, sio mpaka unaita Mkristo unamuita mpaka wazimu. Hiyo sio dawa shekhe. Dawa inataka kupelekwa bila hekima. Hauwezi kuongoza mtu wakati unamtukana, watatoroka kabisa. Hauwezi kuwa, watakosa kuja kwa muhadhara. Lazima uwe kivutio, uwe hawa ni binadamu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Firaun tena uongee naye kwa kauli laini, na Firaun alikuwa ni malun, anasema ana rabbukum Allah. Yeye kwanza si mchezo, anasema yeye ni Mungu mkubwa, lakini Allah anamwambia Musa aende kwa kauli laini. So sometimes dawa inataka polepole. Soma andiko.
mara malaika wakamlingania hali amesimama kisali chumbani.
Aha. Mara malaika wakamlingania. Huyu ni Zakaria. Unamjua Zakaria?
Zakaria eh.
Ushawahi msikia?
Eh.
Alikuwa ni baba ya nani?
Sikumbuki.
Wacha nikukumbushe, maana niko kukufundisha. Huyu alikuwa ni baba ya Yohana Mbatizaji. Ndiye aliyekuwa baba ya Yohana. Unakumbuka?
Eh.
Umekumbuka?
Eh.
Ndio tunaibaga tunasema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza. Soma andiko.
Inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama kisali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya,
Ndio. Aha. Ndio. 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 Zakaria atazaa mtoto amwite Yahya, ndiye John the Baptist. Ehe.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha,
Atakaye kuwa ni mwenye kumsadikisha.
mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa,
Ndio. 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 Ehe. Naye huyo mtume ni Nabii Isa ama ni Bwana Yesu?
na atakayekuwa Bwana kabisa.
Mpe. Yesu atakuwa nani?
Atakuwa Bwana.
Kumbe Qur'ani inasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Kumbe tunampenda nani?
Tunampenda Yesu.
Na wewe pia unampenda Yesu, si ndio?
Eh.
Ina maana Yesu anasema hivi, nakupa maandiko mawili nikupe nafasi.
11:29 Mathayo. Ndio.
11:29 Mathayo Mtakatifu inasema hivi mwalimu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Aha. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu. Na nani? Mpatie dada. Dada Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa.
Kwake.
Ikiwa Yesu anaenda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama anaenda kwa msikiti, twende wapi?
Kwa msikiti.
4:16 Luka. Wengine wanasema ili andiko halifai. Hili ni andiko muhimu sana. Hili linafanya kila dasha wanaume usiku na mchana wanatamani lingetolewa kwa Biblia. Teremka chini.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo mpe. Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Katoliki. Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Hapana.
Au unaijua sinagogi ni nini?
Ni wapi?
Anauliza ni wapi?
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Nini inakuloma?
Sinagogi.
Ndio.
Kuna mashini nini moja hapo imechapa channel moja.
Ndio.
Sinagogi maana yake, wacha nimuoneshe dada, ndio hapa.
Ndio. Muoneshe dada.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Aha. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Ukimfuata Yesu na wewe utaingia wapi?
Msikiti.
Unajua ukiingia kwa msikiti utakuwa dini gani?
Islamu.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Ah, madam, mjambo. Anainua mkono na anaondoka na amevaa jezi yenyewe muhimu. Hebu nione Waislamu wangapi tena? Pole pole tu. Haya, mkono chini. Wakristo wa kweli. Kunao wanapita huko. Huyu ndugu sijui ningependa nimsalimie, sijui huyu. Wewe Muislamu, njoo nisalimie, hata kama si Muislamu, njoo kuja wewe. Wewe kuja. Kot kot gruba. Afani Kiswahili beta. Ama afani Kikuyu beta oka. Huyo anasema anasikiza mzuri sana. Habari gani?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Ada.
Adan Muislamu.
Yeah.
Na mbona unajua wewe ndio umenichanganya. Mimi nauliza Waislamu mkono juu alafu uinui. Na unajua pande ingine tunajua kuna wengine ambao sio Waislamu. Kunao ambao ni Waborana ambao sio Waislamu. Kwanza saa hii nasikia kuna missionaries wanazunguka huku wanajaribu kupoteza vijana. Wanawapatia patia, yani wanawasaidia wasaidia ili wawatoe katika dini. Ndugu yangu, usiuze dini yako kwa dhamana ndogo ya kiulimwengu. Hii pesa na hii mali ya dunia ni kitu ya mpito, na usahau riziki umeandikiwa. Uwe Muislamu usiwe Muislamu, ile riziki uliandikiwa utapata katika dini yoyote ile huko. So usiuze dini yako kwa sababu ya mali ndogo. Habari gani? Uko salama? Tusalimiane ndugu yangu bana. Ukaongeithie. Nisalimie bana.
Hebu hiyo taweli moja hapa ya mzee.
Hebu nisalimie bana ndugu. Hii maneno ya Mungu bana. Uko salama? Hebu msalimie yule anaitwa Saidi.
Naitwa Saidi. Ni aje? Hebu pumzika hapa, najua umetembea sana leo.
Saidi apumzike kidogo, vuja goti kidogo.
Kidogo tu, vuta goti kidogo tu. Salimia watu basi.
Kunaye aliye na swali? Leo waoga, wengine ni waoga waoga tu. Unajua dawa inataka polepole. Habari gani brother? Huyu hapa. Habari gani? Hebu njoo nisalimie ndugu yangu. Njoo kuja. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani mulume?
Kyalo.
Kialo Muga. Ama ni Mkamba?
Mkamba.
Kwa siata Nesa.
Ni sawa. Neza.
Hebu msalimie yule anaitwa Saidi. Ndio waidie Saidi.
Saidi, nimetoka Matuu. Anko yangu anaitwa Kioko.
Hussein,
Karibu sana, karibu sana.
Ndio. Hebu mpe maiki. Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Mimi kawaida naitwa Yusuf. Wacha hao wapite kwanza. Alafu aka kagari kanapiga kelele hapa. Kwani ni kanani mwenyewe? Kwani hayuko karibu atuondolee? Kana kelele kweli. Haya, ndugu yangu, umesema we ni Muislamu.
Yeah. Hapana.
We dini gani?
Mkristo.
We ni Mkristo. Pengine unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Hapana. Hapana.
Hauna swali.
Sina.
Wewe unashiriki kanisa gani?
Kristo.
Kriskos.
Yeah.
Na Yesu alishiriki gani? Unajua? Si umesikia ukiwa pale? Umesikia mwenyewe, si ndio?
Tafuatilia vizuri na nikijua nitakwambia.
Asante sana. Hebu angalia Yesu aliabudu vipi. Mathayo 26:36.
Mathayo 26.
Naomba kijana mmoja ambaye si muoga akuje hapa. Kijana yeyote akuje hapa. Ustadhi John. Hii ni dawa, lazima tufanye sote pamoja. Twende, teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapo hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero
Akachukua Petro
na wale wana wawili wa Zebedayo,
na wale wana wawili wa Zebedayo, akioya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Bwana Yesu akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa
Ikarai haha, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, mwĩhũge hamwe na niĩ.
mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo. Wewe alo, kwani unaenda? Akaendelea mbele kidogo,
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
ndio. Ehe, sujudu.
akaomba akisema.
Unaona, Yesu anaomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kama kina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo mafundisho ya Yesu ni mafundisho ya dini gani? Huyo ni Yesu. Tumuone Daudi 96:5.
Zaburi inasema hivi, Inasema
Ehe, ndio. Hebu mkaribishe huyo ndugu yetu ako na anauza macho ine. Mzee,
habari gani? Njoo mzee kidogo tu.
wacha aone.
Njoo baba. Oka.
Naomba kuwe na kiti moja hapo wazi.
Mzee, tunaomba hii kiti tafadhali, na siko angalau akija mzee apewe kiti pande ile.
Kuna vijana wamekaa chini pande hii, wampe nafasi.
Kama wewe ni kijana na umekaa, patia mzee nafasi. Inasema 95:6, njooni tuabudu,
Ndio. Njooni tuabudu.
tusujudu,
Hebu angalia. Tuabudu ndio.
tusujudu, tupige magoti
Baada ya kusujudu Allahu Akbar, ndio tunapiga magoti ama tunakaa tahiyatu.
mbele za Bwana Mungu.
Mpe. Huyo ni nani?
Yesu.
Hiyo ni Zaburi. Zaburi ni ya Daudi. Pia Daudi alikuwa anaabudu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kama kina nani?
Waislamu.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Mkono chini. Wakristo wazuri wangapi? Kuna ndugu yangu pale anashika kidevu. Habari gani? Hebu sogea mbele kidogo tu, usiende, sogea mbele kidogo tu. Alafu Wakenya siku hizi sijui tunakaaje. Mmoja akiwa muoga, nyote mnakuwa waoga, mnaangaliana hivi, mtihani sana eh? Hebu nione Waislamu wangapi tena? Mkono chini. Wakristo wa kweli? Hai, mpaka wewe ndugu yangu uko na kofia, wewe si Mkristo? Hebu nisalimie ndugu yangu, njoo nisalimie, kuja tu, njoo, ni neno la Mungu, hii si siasa. Na ukija ujisikie uko huru. Hapa siji kukudhalilisha, ni kuoneshana tu maneno ya Mungu. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Francis. Hebu salimia yule Mkristo na huyo Muislamu. Tuko na Francis. Pole pole tu. Wanasema kule wadhimusmus, kule kwa baba. Haya, umeona Daudi. Nani mwingine unataka kuona akisujudu? Mwangalie Musa, Kutoka 34:8. Njoo hapa Musa sasa.
Kutoka 34:8.
Ndio. Aha.
Musa akafanya karaka,
Ndio. Kwanza rukuu. Fanya rukuu. Hii ndio inaitwa karaka ama rukuu. Samia Allahu liman hamida. Teremka chini.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ndio. Akafanya nini? Mpe. Musa naye anaabudu Mungu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kumaanisha manabii wote wanafuata tabia ya dini gani?
Waislamu.
Na wewe kama unapenda manabii utafuata tabia ya nini? Maana sisi Waislamu tunaamini manabii wote. Qur'ani 2:136.
Qur'ani
136.
2:136.
Hata kama shano iko, hizi vitu ziko chini kabisa,
Sauti ndio nadhani imepungua.
imepunguzwa kabisa.
Ongeza sauti kidogo star.
Ndio,
2:136.
ndio,
Inasema hivi mwalimu, semeni nyinyi Waislamu waambiwe
ndio, ndio. Anai
kwa mashini.
soma andiko.
Semeni nyinyi Waislamu waambiwe Mayahudi na Manasara, Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio, ndio, Ndio tunamwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
na tunamwamini Nabii Ibrahimu, Ishmaeli, Isaka, Yakub na kizazi cha Nabii Yakubu,
Ismail, Isaka, Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa
na tunamwamini Musa pamoja na Taurati na Yesu pamoja na Injili.
na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio hatufanyi nini?
Hatofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Wote na sisi ndio mpe. Kumbe tunaamini manabii wote wa nani?
Wa Mungu.
Unaonaje Uislamu, uko sawa?
Uko sawa, lakini mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ulitoa wapi Ukristo? Shukrani sana Sheikh, jazakallah. Hebu mpatie ndugu yetu kidogo tumsalimie. Francis, unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Yes. Niko na swali.
Uliza.
What is the meaning of faith?
Eh?
What is the meaning of faith?
What is the meaning of faith? Imani.
Imani.
Imani. Faith is ni imani. Believe, kitu ambacho unaamini.
So what you believe. According to my perspective, when it comes to mambo ya dini, ni imani.
Ndio. Dini ni imani.
Dini ni imani. Now I have a question. Mi ni Mkristo, I'm a Catholic.
Ndio. Ndio.
Wewe ulizaliwa katika dini gani?
Mimi 30:30 Qur'ani.
Yes.
Qur'ani 30:30 inasema hivi, 30:30 kitabu cha Qur'ani.
Ndio. Ndio. Safi.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Ndio. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu amewaumbia watu.
ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Yaani dini hii ya Kiislamu
yaani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ndiyo mpe. Kumbe sote tumeumbwa katika umbo la dini ya nini?
Nimesoma Korani.
Ndiyo hiyo nakuonesha.
Lakini
Kwani Biblia kuna mara inasema watu vile waliumbwa?
kwa Biblia hakuna mahali kumetajwa Waislamu.
Kwa Biblia imetaja sana.
Yes. Waislamu.
Chukua African Bible, Biblia ya Kiafrika. Tena hii ni ya Catholic Bible. Si ni kweli? Si unaijua Catholic Bible? Ndio hii imetaja Waislamu. Msomaji 3:5
3:5 Kutoka
Kutoka. Hapa unapata vitu adhimu, vitu mzuri.
vitu ajabu. 3:5 Kutoka.
Ndio.
Kitabu ni cha Biblia.
Bado mapema. Pia ndio naona mrume hapo.
Inasema mwalimu hapo, Bwana akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio. Ndio. Musa anaambiwa avue viatu alipokuwa mahala.
Mahala patakatifu.
Unajua kwa nini? Mpe tuwaulize Wakatoliki. Soma tambihi yake.
Kwa Waislamu kuvua viatu,
Kwa Waislamu kina nani hao?
kwa Waislamu Biblia ya Kikristo
Unasoma nini? Ya dini gani? Dhehebu gani?
la Wakatoliki ni Mkatoliki.
Na huyu ni nani? Rudia tena.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ndio. Ndio. Wapi? Mpe.
Anayo
Unaona? Kumbe Waislamu wametajwa katika Biblia ya wapi? Unajua nini maana ya Uislamu? Sikiliza sasa, Mkatoliki ana tafsiri.
Unajua mafadha walisoma, mafadha wanasoma dini mbalimbali, nadhani unajua hivyo. Sikiliza, wanatafsiri maana ya Uislamu
Uislamu.
chini ya neno ya Muislamu.
Muislamu neno la Kiarabu
Uislamu neno la Kiarabu
linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
nini? Mpe. Kumbe Muislamu ama Islam ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo anayejisalimisha kwa lugha nyingine anakuwa nani?
Uislamu.
Tumuulize Yesu asemaje, ndio nikupe nafasi.
Lakini niko na swali.
Andiko moja tu nikupe nafasi.
Ngoja, niko na swali.
Ndio.
Kujisalimisha inamaanisha nini? Dedicating yourself to Christ.
Mpe huyo maiki.
Ngoja.
Tumuulize Yesu.
Ngoja nijibu swali.
Ndio.
Does it mean dedicating yourself to Christ?
No.
What does it mean?
Mpe huyo maiki, rudia tena.
Muislamu neno la Kiarabu linalomaanisha mtu anayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. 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 Mpe ni kuji dedicate yourself to
To God.
not Christ. Mpe, tumuulize Yesu 12, tusome hili Yohana 12:25, hii tuko pale pale. Tumuulize Yesu anasema nini?
Umesema dedicating yourself to God. Who was Christ?
Mpe huyo kwanza tumalize na hili andiko. Si umeuliza swali? Si mimi najibu na maandiko.
Nijibu swali kwanza.
Mimi siji, kwani unataka niongee mambo yangu?
Anajibu na maandiko.
Mimi si mtume bana. Mimi ni waboho. So lazima nitoe maandiko ya mitume katika Biblia na Korani. Mimi siwezi toa mambo yangu, sipati wahi. Mimi sifunuliwi. Wacha Wakorino wanasemaga anafunuliwa. Wale wanavaa vilemba kubwa kubwa ati anapata wahi usiku. Ah, unatoa wapi wahi? Labda utembelewe na nini? Na jini Maimuna ama jini Joseph akufunulie usiku. Unajua majini yako type nyingi. Kuna majini yanajiita majina ya Kiislamu, kuna majini yanajiita majina ya Kikristo. Yamegawanyika. Unajua watu wakisikia jini akili yao inawapeleka kwa Uislamu, wanasahau mpaka kuna wengine wa Kristo. Wewe kwanza hao ni moto, wale wanabishana na kina ng'ang'a kule kanisani, hao wanakuwa hatari na kina Moiro kule wanatandikana mpaka watu. Soma andiko.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
ataisalimisha
ataisalimisha.
hata uzima wa milele.
Mpe. Yesu anasema tutafanya nini nafsi zetu?
Tutaiangamiza tukizipenda.
Na tukizichukia tutafanya nini?
Tutaziokoa.
Kwa lugha nyingine tutafanya nini? Ametumia lugha gani?
Tutazisalimisha.
Hapa kusalimisha kwa lugha nyingine ya Kiarabu ni, kwa lugha ya Kiarabu Islam means total submission to the Creator. Umeuliza swali.
Now, if I refer back to the Bible, because mimi nimelelewa na Bible, it states that no one comes to the Christ, that is, no one comes to me except through the Christ.
Ndio. That is true.
No one comes to me except through the Christ.
According to the Bible, what you are saying is true according to the Bible. Mpe maiki 14:6 Yohana, hapo ndipo ananukuu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu anamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani?
Yake.
Si hapo ulikuwa unasema.
Baba ni nani?
Mpe huyo maiki 64:8 Isaya.
64:8.
Isaya
Aya, 64:8 Isaya.
ndiyo anauliza baba ni nani? Unajua baba ni sifa, lakini ya Biblia wacha tu tuitoe, maana tukienda baba ni nani, kuna wengi, hata Raila ni baba. Teremka chini, hata mimi ni baba samahani.
Lakini sasa,
Lakini sasa
ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo.
ewe Bwana ndiyo mpe. Unaona, Mungu ni baba yetu, sisi ni nini?
Udogo.
Ametufanya nini?
Alituumba ama
Alituumba.
So inamaanisha we cannot go directly to God except through the Christ, according to the Bible.
Alikuwa anaongea, kuna wale alikuwa anawaambia not you, not you,
Are we not the followers of the Christ?
you are not the follower of the Christ. Mpe huyo maiki. 15:24 Mathayo, 24 Mathayo.
15 15:24 Mathayo.
Ndio,
Inasema hivi 15:24, akajibu akasema,
ndio. Aha. Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
isipokuwa kwa kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Mpe. Kumbe Yesu hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa kina nani? Wewe ni Mwisraeli ama Mkenya? Wewe ni Mwisraeli ama ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Kenya tuko kabila ngapi?
We are 47, I think we are around 47, 46.
46. Na Israeli unajua wako wangapi?
But we are also in the same country with the Muslims. Yeah, mimi ni Mkenya na wewe ni Mkenya.
Muslim sio kabila.
So tukinukuu mambo ya Israeli,
Mimi niko katika kabila 46 za Kenya.
aha, kama mimi
Na kama wewe. Lakini Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Unajua Israeli ni kabila ngapi? Mpe huyo maiki tumuoneshe kabila za Israeli. Upo?
Nipe mwalimu.
Ufunuo Yohana
Ufunuo Yohana
19:11.
19:11
Kama sikosei, ama nini 21:9.
21:9 21
7:14.
7:14.
Wewe 7:14.
Haya,
Mimi naanza kwenda hivi hivi, ukiwa hapo hapo tu unaniangalia.
samahani, 7:14 Ufunuo 7:14 7:4.
Ndio. Ehe. Ama 7:4. Ndio.
Inasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Ehe. Ndio. Nikasikia hesabu yao. Ngoja tuangalie kama tuko ndani. Mimi ni Mkikuyu, sijui wewe. Ona ule Mũgĩkũyũ, ule mũndũ wa nyũmba.
Ni
Mũndũ wa nyũmba
Haiya, kumbe ũrĩ wa gwitũ. Niĩ ndĩ mũndũ wa Nyĩrĩ.
wa Nyandarua,
Ũrĩ wa Nyandarũa, tũkĩgeragĩra Nyĩrĩ ũgĩthiĩ Nyandarũa. Kumbe twĩ mũciĩ. Hatirĩ mathĩna, twĩ mũciĩ, tuko nyumbani hapa.
Atile gata.
Hatirĩ nganja.
Aya, inasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
Ndio nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri
katika kila kabila ya Waisraeli
katika kila kabila ya Waisraeli.
watu 144,000.
Tuangalie kabila ya kwanza.
Kabila ya kwanza Yuda,
Kabila ya kwanza inaitwa kabila ya Yuda.
Rubeni, Gadi,
Ya pili ni Rubeni. Gadi ni kabila ya tatu.
Asheri, Naftali,
Asheri kabila ya nne. Naftali kabila ya tano.
Manase,
Manase kabila ya sita.
Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni,
Simeoni kabila ya saba. Lawi kabila ya nane. Iskari kabila ya tisa. Zabuloni kabila ya 10.
Benyamini.
Benjamini kabila ya 11.
12.
12, mpe.
Hebu nione kama kuna ya tatu, hakuna 13.
Kumbe Waisraeli wako makabila 10 na ngapi?
the 12 descendants.
Na Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wapi?
Ndio anasema hivi 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana Mtakatifu
Wala Yahya usiwe na hofu, utaulaba kweli.
17:9 anakuangalia na huzuni eh?
Ndio. Na alafu afanye ile kitu ama afanye kama Abdulkadir hapa, nitapiga bakora mimi hapa siachi shekhe, teremka chini.
17:9 Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu.
Mimi nawaombea hayo mpe. Yesu anaombea hao, haombei nini?
Ulimwengu.
Unajua hao kina nani?
So that you mean the 12 tribes.
I don't mean the Biblia mean 13:23 Matendo ya Mitume. Ndio.
13:23
Kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire. By the way, nilikuwa Mkristo kitambo, hiyo miaka ya nyuma ya hata millennium ilikuwa haijafika. Millennium ni hawa kina Saidi, sio mimi.
Katika uzao wake mtu huyo,
Mimi nikiwa Mkristo hata millennium ilikuwa haijafika. Teremka chini.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nani? Ndiyo. Safi, mpe. Umesikia? Kumbe Mungu alitoa ahadi, kama vile unasikia Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia, haivujiki milele ahadi ya Bwana, haivujiki milele ahadi. Kumbe Mungu anatimiza ahadi, analetea Israeli mwokozi. Huyu mwokozi wa Israeli ni nani?
Biblia imesema ni Yesu.
Unajua mwokozi wetu sisi wa Kikuyu ni nani?
Yes. Yesu.
Andiko nisaidie tu, uliza.
Niko na swali. Tuliumbwa na nani?
Haya,
Tuliumbwa na Mungu.
ndio,
And the first people he created was that is Adam and Eve.
ndio,
Na wakawekwa katika shamba la Edeni.
ndio.
And wakati walidanganywa,
Na ukiendaga huko ukiulizaga, lazima nikuoneshe mtume wa Kikuyu, kwa sababu wewe hujanipa andiko. Ehe,
so vile walikosea, God punished them by sending them away.
ndio. Nani
He sent them away from the Garden of Eden.
hawakupanishiwa?
But he sent them away.
Hakuna kitu kama hiyo. Qur'ani inasema hivi, sikiliza Qur'ani 20.
Nisomee Biblia.
Tutarudi kwa Biblia kwanza, tusome Qur'ani. Qur'ani ndio atoki ni buku wazungu wanaiaminia. Biblia itakusomea Biblia wewe tu utaikataa. Hii Biblia itakupatia hadithi ya Sungura mjanja. Sijui sungura, sijui wanafisi waliahidiana wa kila mmoja akapiga bibi yake. Sungura akaenda akawa anatwaga ukuta, fisi anapiga bibi yake. Ngoja nitakupa hizo hadithi. Kwanza kwa Adam, wewe unacheza. Msomaji, Allah anasema nini?
Mwalimu,
Suratul Taha 20
Qur'ani 20 120 Inasema hivi, lakini shetani
120 kama sikosei. Ndio. Ehe. Lakini shetani, sikiliza, Mungu alipomuumba Adam na Hawa kama ulivyosema, aliwaweka peponi, bustanini peponi. Ndio nyinyi sijui mnasema shamba la Eden, na Eden iko Iraki. Wao walikuwa mbinguni bana, walikuwa wanakula mana na salwa, vitu mzuri mzuri, hawakuwa Iraki. Kule ni kule walishukia, lakini walipoumbwa walikuwa kule juu. Ni kama vituko. Unajua Wakristo wana vituko, ndugu zangu Waislamu. Unasikia mtu ukimuuliza kwa nini shetani alikosana na Mungu, unasikia nakwambia shetani alikalia kiti ya Mungu. Sasa unashangaa shetani alikalia kiti ya Mungu, Mungu akiondoka akienda wapi? Atitokea hapo Mungu na shetani wakawa maadui. Hiyo ni imani ndugu.
kwa kukalia kiti tu.
Hizi ni imani Sheikh.
Usipofanya dawa atajuaje? Mpaka saa hii wanasema kuna dhambi ya asili, ati dhambi aliyofanya Adam. Na unajua dhambi yenyewe wanasema ni gani? Kustarehe na mke wake. Kustarehe na mke wako ni dhambi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumswalieni Mtume kwanza,
Sallam
tumswalieni Mtume, tusiwe bakhili bana.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anakuambia ukistarehe na mke wako unapata nini?
Thawabu.
Vipi Adam astarehe na mke wake yu ati amekosea? Kwani aliubiwa mke wa kazi gani? Tunaoa kwa nini? Hatuoi mke ati kazi yake aje akufulie ama akupikie. Mke anaolewa kwa mambo adhimu. Kufua sio kazi ya mwanamke, hiyo unafaa umulipe. Hayo maneno ya Mtume sio yangu mimi. So hauwezi sema ati lile tunda Adamu alikula ni kustarehe na mke wake, hapo ndipo alikosea. Mungu alikuwa na muumba wa nini? Na shekhe wangu, hakuna starehe bila mke. Ukitaka kujua ni mabashara, bashara hata anatumia pesa kuliko yule ambaye aliyooa. Bashara ako na gharama kuliko yule ambaye ako na mke. Kama hujaoa oa, usipate raha duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka hii aya ya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, anaulizwa hii fi dunya hasanat ni nini? Maisha mazuri duniani ni maisha gani? Mtume anasema moja, kupata kipado kizuri. Yaani Allah akikuwezesha upate kagali sio makosa, ni mzuri, ni adhimu. Lakini shekhe wa msikiti akipata gari mnaanza kumzomea, ustadhi hana imani, unaona siku hizi anaendesha Mercedes. Nani alisema ustadhi akiwa na nguo nzuri, akiwa na gari nzuri hana imani? Angalia kina Uthman, mabingwa wale, walikuwa matajiri na ni miongoni mwa watu wa jana watakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma twende.
Lakini shetani
Nimeanza kwenda mbali, nimeanza kutoka toka. Unajua dawa iko kwa damu, afya ikianza kurudi, alhamdulillah, Allah atupatie afya.
mashallah, amin amin,
Ikianza kurudi, maneno yanaanza kuingia yenyewe, yanakuja yenyewe automatic.
automatic.
Teremka chini.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Lakini shetani alimtia wasiwasi Adam,
alimchokoa chokoa, akamwambia,
alimchokoa chokoa. Alafu ndugu yangu, katika Biblia anayelaumiwa ni mwanamke, katika Qur'ani anayelaumiwa ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndiye kichwa. Teremka chini, alijalu kawamuna ala nisa. Teremka chini.
ewe Adam, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Ewe Adam, ndio ndio ndio.
Basi wakaula ule wote wawili,
Qur'ani inasema walikula wote wawili, ndio wakaanza,
na uchi wao ukawadhihirikia, wakaanza kujibandika majani ya peponi humo, na Adamu akamkosa Mola wake
ndio ndio. Unasikia Adam, Qur'ani vile inasema, hii ni Qur'ani, lakini akamkosa Mola wake,
na akapotea kidogo njia.
alipotea kidogo tu, akapotea kidogo njia, ndio.
Kisha Mola wake akamchagua,
Kumbe Adam alipojua amekosea, Mola alifanya nini?
kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake na akamuongoa.
Ndio. Kumbe Adam aliomba msamaha, hakuwa kama shetani.
Yeye na mke wake kwa mujibu wa Qur'ani wakaomba dua maarufu sana, labana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal hasirin.
Hasiri.
Hiyo ni dua ya Adam na mke wake, wakamuomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu akawasikiza. Adam alikuja duniani bila dhambi. Mpe. Umesikia hiyo?
Nisomee Biblia.
Biblia ni vituko, na kusomea andiko moja ndio nimpatie mwalimu.
Nisomee Biblia
Twende kitabu cha tumsomee Biblia.
Tumsomee tu ametaka.
Biblia inasema nini? 3:8 Mwanzo.
3:8 Mwanzo.
Hii ni paukwa pakawa sahani ya mchele.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio. Ndio. Mpe. Biblia inasema Adam na Hawa walisikia sauti ya nani?
ya Mungu.
Akifanya nini?
Tembea katika bustani.
Mungu anafanya nini? Anafanya nini?
Alikuwa anatembea
Mungu anatembea, Adamu anafanya nini? Waliposikia Mungu akitembea, unajua alifanya nini? Mpe. Mimi nakwambia hapa ni sungura mjanja.
Adamu na mkewe
Adamu na mkewe ndio
wakajificha katikati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone.
ndio asifanye nini? Mpe. Adamu na Hawa wakafanya nini?
akajificha
Ili Mungu asifanye nini?
asiwaone.
Mungu aliwaona? Mpe. Tuangalie kama aliwaona.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu anaanza kuitana, Adamu,
akamwambia, Adamu, Adamu, uko wapi?
Adamu, Adamu, uko wapi? Mpe. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi?
Uko wapi
Ina maana Mungu hamuoni nani?
Adam?
Wewe uone ni sarakasi.
Lakini kwa nini walikuwa wamejificha?
Sasa angalia sasa, hiyo ni swali ya mtu ambaye sio intelligent. Kuwa intelligent. Unaweza kuniuliza kwa nini wamejificha, badala uniulize kwa nini Mungu hawaoni.
But it is written.
Wewe unaona kama hiyo maneno inaingia akilini?
It is
Mpe huyo maiki. Wakorintho wa kwanza 15:34.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Ndio. Mpe. Tutumie nini? This is nonsense. Tutumie akili.
so you should not believe in the Bible. So you should not believe in the Bible.
8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Kitu adhimu.
Ajabu
Imeenda shule. Alafu angalia. Unajua nyoka alipomdanganya Adam alipewa adhabu gani?
Alitumwa duniani
Aliambiwa aje? Kwa hivyo nyoka aliambiwa atakuwa anatembea na nini?
kwa tumbo.
Swali nauliza, kuna nyoka alikuwa na miguu, ndio wakati alipodanganyana aanze kutembea na tumbo. Alikuwa na miguu hapo kabla.
It is not written.
Soma andiko hapo, utaona vitu hujawahi ona. Hapa nitakupa elimu ambayo ni university ya Nabii Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndio nasikia Waislamu wamepewa yani akili watumie, na sio Waislamu tu, mwanadamu yoyote, we mwenyewe hizo vitu ambazo umesikia hata na we umekataa. Haiwezekani Mungu amtafute Adam, haiwezekani Mungu awe hamuoni Adam. Akili yako itakataa, kwa sababu kama kuna kitu binadamu alipewa muhimu Na ndio imemgawanyisha, imemweka kando na hayawani, ni akili. Soma.
Mwasemaje? Tuna akili
Sisi tuko na akili.
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi halki samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan.
Subhanaka fakina adhaban nar.
Kwa sababu wako na nini?
Akili.
Akili inakupatia bayana, unaweza kubainisha, kujua ukubwa wa Allah. Ukiingia mchana unajua, ukiingia usiku ndio unajua kwamba kuna Mungu mmoja. Liulil albab, kwa watu wenye akili. Takbiru Waislamu. Waislamu, kabla ni mali. Twende.
Lakini shetani,
Nimeanza kwenda mbali, nimeanza kutoka toka, unajua dawa iko kwa damu, afya ikianza kurudi, alhamdulillah, Allah tupatie afya.
mashallah, amin amin,
Ikianza kurudi, maneno yanaanza kuingia yenyewe, yanakuja yenyewe automatic.
automatic.
Teremka chini.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Lakini shetani alimtia wasiwasi Adam,
alimchokoa chokoa, akamwambia,
alimchokoa chokoa. Alafu ndugu yangu, katika Biblia anayelaumiwa ni mwanamke, katika Qur'ani anayelaumiwa ni mwanaume, kwa sababu mwanaume ndiye kichwa. Teremka chini, alijalu kawamuna ala nisa. Teremka chini.
ewe Adam, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Ewe Adam, ndio ndio ndio.
Basi wakaula ule wote wawili,
Qur'ani inasema walikula wote wawili, ndio wakaanza,
na uchi wao ukawadhihirikia, wakaanza kujibandika majani ya peponi humo, na Adamu akamkosa Mola wake
ndio ndio. Unasikia Adam, Qur'ani vile inasema, hii ni Qur'ani, lakini akamkosa Mola wake,
na akapotea kidogo njia.
alipotea kidogo tu, akapotea kidogo njia, ndio.
Kisha Mola wake akamchagua,
Kumbe Adam alipojua amekosea, Mola alifanya nini?
kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake na akamuongoa.
Ndio. Kumbe Adam aliomba msamaha, hakuwa kama shetani. Yeye na mke wake kwa mujibu wa Qur'ani wakaomba dua maarufu sana, labana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal hasirin.
Hasiri.
Hiyo ni dua ya Adam na mke wake, wakamuomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu akawasikiza. Adam alikuja duniani bila dhambi. Mpe. Umesikia hiyo?
Nisomee Biblia.
Biblia ni vituko, na kusomea andiko moja ndio nimpatie mwalimu.
Nisomee Biblia
Twende kitabu cha tumsomee Biblia.
Tumsomee tu ametaka.
Biblia inasema nini? 3:8 Mwanzo.
3:8 Mwanzo.
Hii ni paukwa pakawa sahani ya mchele.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndio. Ndio. Mpe. Biblia inasema Adam na Hawa walisikia sauti ya nani?
ya Mungu.
Akifanya nini?
Tembea katika bustani.
Mungu anafanya nini? Anafanya nini?
Alikuwa anatembea,
Mungu anatembea, Adamu anafanya nini? Waliposikia Mungu akitembea, unajua alifanya nini? Mpe. Mimi nakwambia hapa ni sungura mjanja.
Adamu na mkewe
Adamu na mkewe ndio
wakajificha katikati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone.
ndio asifanye nini? Mpe. Adamu na Hawa wakafanya nini ili Mungu asifanye nini?
wakajificha asiwaone.
Mungu aliwaona? Mpe. Tuangalie kama aliwaona.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu Bwana Mungu anaanza kuitana Adamu,
Akamwambia Adamu, Adamu, uko wapi?
Adamu, Adamu, uko wapi? Mpe. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi?
Uko wapi?
Ina maana Mungu hamuoni nani?
Adam.
Wewe uoni ni sarakasi?
Lakini kwa nini walikuwa wamejificha?
Sasa angalia sasa, hiyo ni swali ya mtu ambaye sio intelligent. Kuwa intelligent. Unaweza kuniuliza kwa nini wamejificha, badala uniulize kwa nini Mungu hawaoni.
But it is written.
Wewe unaona kama hiyo maneno inaingia akilini?
It is
Mpe huyo maiki. Wakorintho wa kwanza 15:34.
Tumieni akili kama ipasavyo.
Ndio. Mpe. Tutumie nini? This is nonsense. Tutumie akili.
So you should not believe in the Bible.
Eh?
So you should not believe in the Bible.
8:8 Yeremia.
8:8 Yeremia.
Kitu adhimu.
Ajabu.
Imeenda shule. Alafu angalia. Unajua nyoka alipomdanganya Adam alipewa adhabu gani?
Alitumwa duniani
Aliambiwa aje? Kwa hivyo nyoka aliambiwa atakuwa anatembea na nini?
kwa tumbo.
Swali nauliza, kuna nyoka alikuwa na miguu, ndio wakati alipodanganyana aanze kutembea na tumbo. Alikuwa na miguu hapo kabla.
It is not written.
Soma andiko hapo, utaona vitu hujawahi ona. Hapa nitakupa elimu ambayo ni university ya Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio nasikia Waislamu wamepewa yani akili watumie, na sio Waislamu tu, mwanadamu yoyote, we mwenyewe hizo vitu ambazo umesikia hata na we umekataa. Haiwezekani Mungu amtafute Adam, haiwezekani Mungu awe hamuoni Adam. Akili yako itakataa, kwa sababu kama kuna kitu binadamu alipewa muhimu na ndio imemgawanyisha, imemweka kando na hayawani, ni akili. Soma.
Mwasemaje? Tuna akili
Sisi tuko na akili.
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batilan.
Subhanaka fakina adhaban nar.
Kwa sababu wako na nini?
Akili.
Akili inakupatia bayana, unaweza kubainisha, kujua ukubwa wa Allah. Ukiingia mchana unajua, ukiingia usiku ndio unajua kwamba kuna Mungu mmoja. Liulil albabu, kwa watu wenye akili. Takbiru Waislamu. Waislamu kabla
Uko mzima eh?
Niko mzima buheri wa afya.
Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Kevin Okuoga.
Kevin wa kuoga.
Yes.
Asante sana ndugu yetu wa kuoga. Umesema nyinyi pia huwa mnasujudu.
Ndio, tunasujudu kama Wakristo.
Mnasujudu.
Naam.
Na umesema kusujudu ni hiyo umetuonyesha hapo.
Kusujudu, tunapiga magoti chini, tunamshukuru Mungu kwa matendo yake, kwa mema aliyotufanyia katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Haya, asante sana. Haya. Hebu mpatie na huyu ndugu yetu kidogo kabla sijakuja kwako. Kidogo tu. Unajua ndugu yetu huyu. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Unaitwa Francis. Francis, wewe pia unasujudu?
Yes.
Hivi alivyoonyesha ndugu yetu hapa.
Yeah.
Hivyo ndio wewe mnafanya.
Yeah.
Unapiga magoti alafu unainama kidogo namna hii kama vile uko kotini. Asante. Hebu acha tuangalie Yesu kama kusujudu kwake alikosujudu kama ndivyo nyinyi mnavyosujudu. Sawa?
Si ndio? Hebu uko na Biblia Kiingereza hapo?
Biblia ya Kiingereza la hasha.
Au na Biblia Kiingereza?
Hamna.
Hebu angalia, naona Saidi anatafuta hapo Biblia ya Kiingereza.
Hata kama ni ile backslider.
Ile backslider. Wacha angalie kidogo tu. Unajua kitu mzuri ni mtu akitoka hapa kwenye muhadhara huu aondoke akiwa anajua, si ndio Waislamu?
Kabisa.
Muhimu.
Aondoke akiwa anafahamu. Nataka unisomee Mathayo 26:39.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 26:39.
Alafu
Ndio.
Ungepata ya Kiingereza nafikiri ingekuwa
Watu angalie hata kama ni kwa simu.
utaikoti tu.
hata kama ni kwenye simu ingekuwa nzuri sana.
Oh.
Unayo hapo Yahya?
Naam, acha niangalie.
Ibn Sharaf huyu.
Aha.
Hebu angalia kama ipo ingekuwa mzuri sana.
Haya. Ipo.
Unajua hawa ndugu zetu Kiingereza hao wanakielewa sana. Sana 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 sana. Sasa labda tukisoma Kiingereza itakuwa inapendeza zaidi.
Itakuwa ni
Haya, leta.
Hebu msomee.
oh, au
Good, good, very good.
Kumbe anayo.
Anayo.
naghafilika bwana.
Haya, 26:39.
Naam.
39 mwalimu hii hapa inasema, and he went a little farther
Naam. Huyo ni Yesu akaenda mbele kidogo.
and fell on his face,
And fell, rudia tena.
and fell on his face
And fell on his face and prayed.
and prayed, saying,
Unaona? Yesu akaanguka na uso wake, sio miguu, na uso wake. Kisha akafanyaje? Akaomba. Hiyo ndio kusujudu. Kwa hiyo kinachopelekwa chini ni nini ndugu yangu?
Okay, kusujudu, hebu una kamusi? Una kamusi hapo? Hamna kamusi. Okay, sasa kile ambacho ningependa
Unajua ulichokifanya hapa ni nini? Kitu ulichoonyesha hapa, ulipiga magoti alafu ukainama.
kusujudu,
Ngoja kidogo. Saa hii nikikwambia inama, hebu inama.
inama, naweza inama hivi, naweza
Ngoja kidogo. Twende tu polepole ndio uone kuna mahala Kiswahili pia kinaenda visivyo. Hebu piga magoti. Piga tu magoti.
Si ni kama hivi.
Nataka tu, unajua kuna kitu nataka tujifunze. Piga magoti. Hivyo umefanya nini?
Nimepiga magoti.
Inama. Inama tu.
Naweza inama hivi,
Kwa hivyo umepiga magoti kisha ukafanyaje?
kainama.
Kwa hivyo kumaanisha hujafanyaje?
Bado ni kusujudu, sababu reason yangu ya kupiga
Ndio maana nikasema hata Kiswahili nimekupa Kiingereza, angalau nilikuwa nafikiri labda wewe kidogo Mwingereza mzuri mzuri, lakini nimeona kumbe kwenye Kiingereza pia haumo. Kwenye Kiswahili pia naona ndugu yetu bado ni kama hatujaelewana vizuri.
No. Okay.
Umenielewa?
Just get me. Allow me talk.
Ndio, ongea.
Nimepiga magoti. Sababu yangu ya kupiga magoti ni kusujudu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kisha nimeinamisha kichwa ndio niweze kuongelesha Mungu.
Hebu ngoja kidogo.
Manake
Ngoja kidogo. Hata kabla hatujaenda mbali, kwa sababu mimi naona muda unakwenda na labda kuna vitu vizuri vizuri ungevipata. Hiyo ya kwanza naona imeleta mgogoro, lakini wenye kuelewa si wameshaelewa. Mimi huwa sipendi kubishana kwa sababu tunaweza tukabishana tukapoteza muda tukakosa vitu vya faida. Kusujudu ulichokifanya hapo ndugu yangu, ulipiga magoti ukainama. Kwenye kusujudu haukusujudu. Hilo la kwanza tuliweke pembeni. Jambo la pili, ndugu yetu kuna kitu kimoja alikisema chenye faida sana na ningependa watu wote waelewe. Alisema denomination haiwezi kukupeleka mahala na dini haiwezi kukupeleka mahala.
very true.
Kitakachokupeleka mahala ni matendo yako. Si hivyo ndivyo hata wewe unaamini?
Matendo yako na pia ukitii amri za Mungu.
Ehe. Na ukitii amri za Mungu wewe unakuwa uko sawa sawa bila kuwa na dini.
Yes. Yes, tuko katika dini moja.
Yaani dini sio lazima. Sasa ngoja kidogo, nataka nilirekebisha hilo ndio hata wale wanaosikiliza hapa waelewe. Hebu mpe huyo Timotheo wa kwanza 6:20, alafu utanipatia Yohana 5:24.
Soma hiyo kwanza, alafu tuende kwa hiyo nyingine ya pili. Haraka haraka mwanangu, muda nao ndio huo.
Timotheo. Haya, Timotheo wa kwanza 6:20.
6:20. Haraka baba.
Nishatua, inasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe. Inasemaje?
E Timotheo, ilinde hiyo amana,
E Timotheo, kwanza ilinde amana. Amana ni maneno ya Mungu. Ehe.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Na ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini. Kwa nini?
yasiyo na maana,
Kwa sababu maneno ambayo sio ya dini hayana nini?
hayana maana.
Mpe maiki. Kwa hiyo siku zote maneno ambayo sio ya dini kwa Mungu hayana nini?
Nimesema tuko katika dini moja ya Yesu Kristo.
Sawa, lakini kusema kwamba dini haitakupeleka mahala, kuanzia saa hii uelewe kwamba dini ndio itakayokupeleka mahala. Hiyo tumeelewana?
Yes.
Kwa hiyo ile ya kwanza kwamba dini haikupeleki popote, hiyo tumeiweka kando. Lazima uwe na dini ndio uende mahala. Sawa sawa, ndugu yangu.
Yes.
Haya, 5:24 Yohana, haraka haraka inasemaje?
Yohana, nishatua mwalimu wangu, hiyo inasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu.
Hapana, 5:24 Yohana
Ndiyo 5:24 nabadilisha, inasema amin amin nawaambia,
inasemaje? Amini amini nawaambia,
yeye alisikia neno langu
atakayelisikia neno la Yesu
na kumwamini yeye aliyenipeleka
na kumwamini yeye Mungu aliyemtuma Yesu duniani, yuna nini?
yuna uzima wa milele,
Utapata uzima wa milele. Ehe.
wala haingii hukumuni,
Na wala hutaenda motoni.
bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Huyo ni sawasawa na mtu aliyefufuliwa ukatoka kaburini na kuelekea peponi. Kuna watu watakaofufuliwa kesho siku ya Kiyama 70,000 watakaofufuliwa na kupelekwa peponi bila hisabu wala adhabu. Sasa hawa ni watu ambao walisikia maneno na wakatii na wakafuata yale walioambiwa. Sasa ili niweze kuweka wazi, ndugu yangu, kwanza unakubaliana na hilo? Mpe mic.
Tusome Romans chapter.
Unajua tunasoma Roma na hii hatujaielewa, tutakuwa tunafanyaje?
Si wewe ueleze basi.
Sasa mi aya imesomwa.
Ni wewe umepeana, si mimi, so siwezi eleza sababu ni wewe umepeana.
Hebu mpe huyo rafiki yetu wa katikati, labda anakaa na hekima. Ndugu yangu, wewe umeelewa?
Nimeelewa na ukweli kabisa, kulingana na vile
Umeelewa nini? Ni ukweli kabisa. Amin amini nawaambia.